Hello, karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa PDK Generation Channel. Kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumzia matumizi ya P2 ama levonorgestrel, lakini pia dawa hii inafahamika kwa jina maarufu la kwa lugha ya Kiingereza kwa jina la morning after pill. Hii ni dawa ya kutumia kwa dharura kwa ajili ya kuzuia kupata mimba na huwa inatumika ndani ya masaa 72 baada ya tendo kutokea au ya dharura husika kutokea. Na hii dharura ni muhimu sana ku underline, kwa maana ni neno la kuzingatia sana hii dharura, kwa maana kwamba hii sio dawa ya kutumia mara kwa mara, sio routine. Routine kwa maana ya kuitumia mara kwa mara, hapana, haishauriwi. Kwa hivyo ni dawa ya dharura tu. Na hii dharura tunayosema ni dharura gani? Cha kwanza ni kama condom imepasuka, kwa maana ya kama wahusika walitumia condom lakini kwa bahati mbaya imepasuka, na ikipasuka maanake kuna uwezekano sasa wa mhusika kupata mimba. Kwa hivyo ili kuweza kuzuia kupata hiyo mimba ambayo haikupangwa, basi inashauriwa mhusika atumie vidonge vya P2. Lakini pia kama ikiwa wahusika ama mhusika amekosea kuhesabu siku, kwa maana ya siku za mzunguko wake, na akajikuta amefanya mapenzi ndani ya siku ambazo anaweza akapata mimba na hajapanga kupata mimba, basi anaweza akatumia hizi P2 kwa ajili ya kuzuia kupata hiyo mimba. Lakini vile vile kuna matukio yanatokea, kwa mfano kubakwa. Kama binti amebakwa pia, manake atakuwa hajapanga hicho kitu. Kwa hivyo ili kumuondolea uwezekano wa kupata mimba, basi inashauriwa kumeza vidonge hivi vya P2. Hizo ndio dharura ambazo tunazizungumzia. Lakini ni muhimu sana kuzingatia kwamba P2 haizuii maambukizi ya ukimwi wala magonjwa mengine ya zinaa. P2 haizuii maambukizi ya ukimwi wala magonjwa mengine ya zinaa. Kwa hivyo hii kazi yake ni kuzuia mimba pekee, na ni endapo imetumika ndani ya masaa 72. Japo tunasema ikitumika ndani ya masaa 24 inakuwa ni vyema zaidi, kwa sababu asilimia zile za kuweza kuzuia hiyo mimba zinakuwa kubwa zaidi kadiri mtumiaji anavyokuwa amewahi kutumia hii dawa. Kwa hiyo akitumia ndani ya masaa 24, manake uwezekano wa kuzuia mimba kiasilimia ni karibia asilimia 95. Lakini akitumia baada ya siku tatu, kwa maana ya hayo masaa 72, basi asilimia inapungua kidogo, inafika kwenye 85, japo bado haiko chini sana, ni asilimia ya kutosha tu kuweza kuzuia mimba kwa kiasi kikubwa. Okay. Sasa kama tulivyosema hapo awali kwamba hii ni dawa ya dharura. Ni dawa ya dharura, kwa hiyo lazima turudie tena kwamba hii ni dawa ya dharura. Kwa hiyo tafadhali sana vijana na jamii kwa ujumla wasipende kuitumia mara kwa mara. Dawa hii inaweza ikapatikana kwa strength ama nguvu za aina mbili. Kuna yenye 0.75 mg na nyingine ina 1.5 mg. Sasa hii tofauti ni kutokana tu na watengenezaji mbalimbali, na kama tulivyosema inatakiwa itumike ndani ya masaa 72 ama siku tatu baada ya tukio, kwa maana ya dharura ambazo tumezisema. Na namna ya kutumia ni kidonge kimoja cha 0.75 mg kila baada ya masaa 12, ama kidonge kimoja cha 1.5 mg mara moja tu. Hapa labda nifafanue kidogo. Hiki kwenye package yake kuna package nyingine zina kidonge kimoja, package zingine zina vidonge viwili.
Zile zenye vidonge viwili utakuta kila kidonge kimoja kina 0.75 mg. Kwa hivyo namna ya kumeza hichi, unameza kimoja, alafu baada ya masaa 12 unameza cha pili. Lakini ukikuta package ile yenye kidonge kimoja tu ambacho utaona kimeandikwa 1.5 mg, manake kinamezwa kimoja kama kilivyo. Kwa maana hiyo basi, hata hivi vya juu ambavyo package yake ina vidonge viwili, unaweza ukameza viwili mara moja, kwa maana ya utapata 1.5 mg. Lakini vile vile unaweza ukameza kimoja, alafu baada ya masaa 12 ukaongeza cha pili. Kwa hivyo tuangalie P2 inafanya nini sasa ikishamezwa kwa usahihi. Inachokwenda kufanya ni mambo matatu. Kwanza, inazuia yai lisitoke kwa maana ya ovulation. Kama umeangalia katika vipindi vyetu vilivyopita, kuna sehemu tumeongelea jinsi mtu anavyopata mimba. Kwa hivyo inakwenda inazuia ile ovulation kwa maana ya yai lisitoke, na ikiwa basi yai limeshatoka, basi inakwenda kuzuia mbegu ya kiume kuungana na mbegu ya kike, kwa maana fertilization kwa lugha ya Kiingereza. Lakini endapo fertilization imeshatokea, basi inazuia mimba kutungwa ama kujishikiza kwenye mji wa mimba. Na tunasema kwamba sasa ikiwa mtu ameshapata mimba, P2 haina cha kufanya pale. Kwa hivyo kama mimba imeshatungwa, basi P2 itakuwa haina kazi kwa wakati ule. Kwa hivyo zitatumika njia nyingine za kitaalam kwa ajili ya kushughulika na hili tatizo endapo mimba imeshatungwa. Na muonekano wa hizi dawa ni kama unavyoziona hapa. Hizi ni baadhi tu ya ambazo ziko sokoni. Hii hapa ndo wengi wanaifahamu, ndo maana ndo brand, ndo mtengenezaji nafikiri wa kwanza. Na wengi wanaita PostNor 2 ama P2. Kwa hiyo ile jina PostNor 2 limetokana na hii brand, lakini dawa kama dawa jina lake ni levonorgestrel. Hii unavyoiona ni na vidonge viwili, kwa hiyo itakuwa ni kila kidonge kina 0.75 mg. Alafu kuna hizi brand nyingine kutoka kwa watengenezaji wengine. Zote hizi dawa ni hiyo hiyo, lakini watengenezaji ni tofauti. Tumesema dawa hizi zitumike mara moja tu kwa mwezi na si zaidi. Na ikiwa basi kuna uhitaji wa kutumia zaidi, ni vizuri ukawa umeshauriwa na mtaalamu. Lakini pia tunasema isizidi mara 4 kwa mwaka ama miezi 4 katika miezi 12 ya mwaka. Lakini kwenye hili bado utafiti unaendelea. Lakini ni muhimu sana sana kuwasiliana na mtaalamu endapo utakuwa na matumizi zaidi ya hapa, kwa sababu dawa hizi zinakwenda kuleta madhara makubwa endapo itatumika mara nyingi. Na kubwa la kwanza ni kuvuruga kabisa mzunguko wa mwanamke, kwa maana zile siku zake zinakuwa zimevurugwa endapo atatumia hii dawa kwa kiasi kikubwa au mara nyingi kuliko inavyoshauriwa. Lakini eneo hili ni eneo ambalo bado tafiti zinaendelea kufanyika. Mpaka hapo ndugu mtazamaji, nakushukuru kwa kuwa nami katika kipindi hichi, na nakuomba tafadhali upate kusubscribe, ulike na kushare video hii ili watu wengi zaidi waweze kupata hii elimu. Na katika kipindi chetu kitakachofuata basi tutaangalia madhara sasa yatokanayo na matumizi ya hizi P2 ama levonorgestrel. Asante sana kwa kunisikiliza na tukutane katika kipindi kijacho. Please usisahau kusubscribe.